Happy Sabbath. Okay, Sabato ingine tumekaribishwa na Bigu na tumeitikia mwito huu wa kuja. Kwa hivyo Mungu anaitana, Mungu anaita watu. Mahubiri ya Mungu hata anatuhubiria hata kupitia kwa mahubiri. Kwa hivyo unapoona jua linatua, ujue ni Mungu amekuhubiria, Sabato imefika. Hata kama wewe ulikuwa na shughuli zingine, unaweka shughuli zako chini, unaitikia kuingia katika Sabato. Ukisoma kitabu gani? Kitabu cha Psalms chapter 19, unasikia hata anga zinatuhubiria, jua linatuhubiria. Kwa hivyo ikifika jioni, jua linapotua ni mahubiri ya kwamba Sabato inaingia. Friday, jua ikitua, Psalms 19 verse 4 inasemaje?
Psalms 19
19:4.
4.
Sauti yao imeenea duniani mwote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Sauti yao imeenea duniani mote,
Duniani mwote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Katika hizo aliwekea jua hema.
Unasikia katika hiyo aliwekea jua
Hema.
hema,
Kama bwana arusi akitoka chumbani mwake,
kama bwana harusi akitoka chumbani mwake,
lafurahi kama mtu aliye hodari,
lafurahi kama mtu aliye hodari
hodari kwenda mbio katika njia yake.
kwenda mbio. Kwa hivyo jua ndio lina determine Sabato kuanza na kumalizi. Kwa hiyo jua linapotua sasa inatuhubiria kwamba Friday sunset, Sabato ifanya nini?
Ingia.
Imeingia. Kwa hiyo Mungu anatuhubiria akitumia hata mahubiri. Hapo mbele Psalm 1 inasemaje?
Psalm 1
Hiyo Psalms 19 verse 1.
19:1 nasema, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu,
Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu.
wa Mungu.
Kwa hivyo mbingu, jua ni moja ya ambayo vifaa ambavyo vinatumika kuhubiri Sabato. Hata Romans chapter 10, unajua Romans alikuti hiyo. Romans chapter 10 alipo quote verse 17, alikuti hiyo Psalms 19. Romans chapter 10 anasemaje verse 17?
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
kusikia huja kwa neno la Kristo. Endelea usikie.
Aya 18. Lakini nasema, je, wao hawakusikia?
Lakini nasema wao hawakusikia.
Naam, wamesikia.
Wamesikia wapi?
Sauti yao imeenda duniani mote.
Sauti yao imeenda duniani mote. Na wapi tumesikia Psalms 19 ati sauti ya jua, anga, mbingu imeenda ulimwengu wote? Si ni Psalms chapter 19? Kwa Mungu anataka kutuhubiria kupitia hata kwa mahubiri. Kwa hivyo tusikie sauti hii. Tunapoona jua linatua, tunafunga kazi zetu, tunaingia katika Sabato. Friday sunset, Saturday sunset. Siku ya leo nataka tuendelee na kujikumbusha kuhusiana na topic ambayo tumekuwa nayo kuhusiana na the revelation of God's glory in Christ through the remnants, part 3. Leo tunataka kuingia katika part 3, kufunuliwa kwa utukufu wa Mungu kupitia kwa Kristo ama ndani ya Kristo kupitia kwa masalio wake. Tunaingia katika sehemu ya tatu, na leo nataka tuangalie kuhusiana na falme mbili, wa Mungu na wa Shetani, ambazo ziko na misingi miwili, pia ziko na utukufu aina mbili, na pia ziko na mihuri mbili. Mihuri mbili, kuna muhuri wa Mungu na muhuri wa Shetani. Tunaenda kuangalia yote.
Tukasoma Ufunuo 18 mstari wa kwanza ikasemaje? Mstari wa kwanza, Revelation 18 verse 1.
Nasema hayo naliona
Baada ya hayo naliona
malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni
ya malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Huyo malaika ni Kristo akija na utukufu wote, akija na kupeana Roho Mtakatifu ambaye anaitwa mvua ya vuli na pia mvua ya masika. Sana sana mvua ya masika, Kristo kupitia mvua ya masika akija kupea malaika watatu, ndio malaika watatu apewe nguvu aweze kutangaza ujumbe wa kilio kikuu cha malaika watatu, the loud cry of the third angel's message. Endelea.
mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Haya, akalia kwa sauti kuu akisema,
Kwa hivyo kuna utukufu wa Mungu hapo. Alafu
akalia kwa sauti kuu akisema,
akalia kwa sauti kuu akisemaje?
umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu.
Pia Babeli iko na utukufu. Hiyo Ufunuo 18. Hebu soma 7 hapo.
7 inasema kwa kadiri alivyojitukuza
Kwa kadri huyu ni Babylon, yule mwanamke kahaba, kwa kadri alivyojitukuza. Kwa hivyo pia Babylon iko na glory, iko na glory. Msifikire Babylon haina glory, iko na utukufu. Hapa kuna utukufu wa aina mbili. Moja ni ya Mungu kupitia Kristo, kupitia masalio, na ya pili ni kupitia Babeli, shetani kupitia kwa Babeli, kupitia katika falme za ulimwengu, dini zilizoanguka ambazo zinapewa utukufu, na utukufu huu pia unakuja kupitia kwa mashetani. Tumesikia utukufu wa Mungu unakuja kupitia kwa malaika wata angels, little angels. Kuna vile malaika wa Mungu anatumika kuleta utukufu wa Mungu. Pia kule Babeli pia kuna ile inaitwa demons zinakuja kuleta utukufu wa shetani. Kwa hivyo wakati wa mwisho tutarajie demons zikikuja kuleta utukufu wa shetani, na imeanza kuonekana. Tumeanza kusikia mambo ya demons through spiritualism. Through spiritualism tunaona shetani analeta utukufu wake. Kama ni miujiza anafanya miujiza, kama ni uponyaji anaponya, kama ni utajiri anapea watu. Ama hamjui shetani anapea watu utajiri? By the way, utajiri wa dunia saa hii mwingi ni ule wa ushirikina. Kwa hivyo tuelewa kwamba shetani pia analetea wanadamu utukufu. Endelea hapo.
Anasema na kufanya anasa,
Na kufanya anasa.
mpeni maumivu.
Oh, rudi Revelation 18 verse 2.
Oh, verse 2. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege
Kwa Babeli inasemekana imeanguka kwa sababu imekuwa habitation of devils.
devils.
Kwa utakuja kuona serikali ya Mungu msingi wake kuna ile inaitwa habitation, na pia serikali hii ya shetani pia iko na habitation. Kuna habitation, kuna msingi wake, kuna msingi wake ambao ni demons. Endelea.
Nasema na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. 3. Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Kwa hivyo Babylon kuna ile tunaita unholy union. Mkumbuke fornication ni wakati ambapo uasherati ni wakati ambapo kunakuwa na muunganiko wa vitu viwili ambavyo havistahili kushikana, vitu viwili ambavyo havistahili kushikanishwa zinashikanishwa. Fornication ni opposite ya marriage. Marriage ni union kati ya two party, male and female. So fornication ni muunganiko wa vitu viwili ambavyo havistahili kufanya nini?
Ambayo sasa hapa wakati wa mwisho tunaelewa ni Church State Union, ni kanisa likishikana na serikali, Wakristo wakishikana na ulimwengu, wanadamu wakifanya mapatano na demons. Sasa hiyo pia tunaisoma katika Mathayo 24 verse 14. Yesu akasema tena habari njema ufalme itafanya nini?
Itahubiriwa duniani mote
Itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote.
yote.
Hapo ndipo ule mwisho utafanya nini? Utakuja. Kwa hivyo sasa huo ni ufalme wa Mungu, God's kingdom. Alafu pia verse 15 inaelezea pia ile ya shetani. Inasemaje 15?
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Hapo mtakapoona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli,
lile lililonenwa na nabii Danieli
limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu.
asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi
Sasa chukizo la uharibifu ni ibada ya kishenzi, ibada ya kishenzi ambayo ilibebwa na Roma, ibada ya jua ilibebwa na Rome, pagan Rome, ikakuja tena kubebwa na Papal Rome, upapa. Na upapa wakati wa Emperor Constantine wakaweka sheria ya Jumapili. Na sasa wakati wa mwisho ibada hii ya jua inakuja kulazimishana na sanamu ya mnyama ambayo ni Marekani ya Kiprotestanti kwanza, alafu baadaye Umoja wa Mataifa wakishikana na makanisa ya Kiprotestanti.
Marekani.
Ya, hiyo ndio inaitwa the abomination of desolation. Abomination of desolation ni ibada ya jua ikiweza kusimamishwa mahala pa ibada ya Mungu ya Sabato, na ikilazimishanwa na mamlaka ya serikali na dini duniani.
Dini.
Sasa akasema basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu, endelea,
Ndipo walio katika Uyahudi, ndipo walio katika Uyahudi
ndipo walio katika Uyahudi wa
na wakimbilie milimani.
Obeni 20.
20 inasema,
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi,
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi.
wala siku ya Sabato.
Basi mnasikia chukizo la uharibifu lina uhusiano na kupiga Sabato. Wageni mnaona hiyo? Chukizo la uharibifu liko na uhusiano na kupiga Sabato.
Sabato.
Ndio tunasema na Waadventista tunaelewa na tunafundisha kwamba hii itakuwa ni sheria ya Jumapili inapolazimishanwa kupitia kwa mamlaka ya dini na serikali dunia.
Yeah.
Hii ndio inaitwa na Mathayo 24:15 the abomination of desolation. Hii ndio katika Ufunuo 13 mstari wa 16 inaitwa the mark of the beast, ndio inaitwa alama ya mnyama. Sasa serikali ya Mungu imejengwa juu ya msingi gani? Psalms chapter 89 verse 14.
89.
14. Psalms 89:14.
Nasema haki ya hukumu ndio msingi wa kiti chako,
Unasikia haki na ni kitu gani kingine? Hukumu ndio
ndio msingi wa kiti chako.
habitation of God's
Throne.
throne. Kwa hivyo habitation, nikasema habitation, jina habitation na foundation ni jina inatumika sababa. Anasema justice, Kiingereza kinasemaje?
Justice and judgment are the habitation of thy throne.
Justice and judgment are the habitation of thy throne.
Thy throne.
Alafu
Mercy and truth shall go before thy face.
mercy and truth shall go before thy face.
Yeah.
So the foundation ya God's kingdom ni justice and judgment.
Judgment.
Alafu mercy and
Truth.
truth. Hebu soma hiyo Psalms 97. Psalms 97 verse 2.
Mawingu na giza vyamzunguka.
Mawingu na giza za muzunguka,
Haki na hukumu ndio msingi wa kiti chake.
haki na Kiingereza kinasemaje hiyo part ya mwisho?
Hukumu. Clouds and darkness are around about him. Righteousness and judgment are the habitation of his throne.
Unasikia At the clouds and darkness are
Around about him.
round about him. Tunakumbuka Revelation chapter 10 verse 1, yule malaika alikuwa amevikwa cloud.
Yeah.
Yeah.
Na bow. Limba.
Sasa huyu malaika tulielewa ni Kristo. Alafu akasemaje hapo chini? Part 2.
3.
Hiyo hiyo part 2, Daniel chapter, Psalms 20 97 2.
2. Nasema haki na hukumu ndio msingi wa kiti chake.
Haki na hukumu. Righteousness and judgment.
Judgment.
Pale Psalms 89 verse 14 alisemaje? Justice and judgment.
Judgment.
Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba justice ni sawasawa na righteousness.
Righteousness.
Ni kitu gani Bible inaita righteousness? Ni kitu gani Bible inaita righteousness? Psalms 119 verse 172.
119.
Psalms 119 verse 172.
Au inasema ulimi wangu na uimbe ahadi yako,
Ulimi wangu utaimba ahadi yako,
maana maagizo yako yote ni ya haki.
maagizo yako yote ni ya haki. Kiingereza,
Kiingereza inasema my tongue shall speak of thy word,
my tongue shall speak of thy word,
for all thy commandments are righteousness.
for all thy commandments are righteousness.
Righteousness.
Sasa ukiweka hiyo yote pamoja, tukasikia kiti cha Mungu cha enzi, habitation yake ni justice na judgment, au righteousness na judgment, au commandments na judgment, basi hiyo ni kumaanisha aje? The foundation ya God's kingdom,
God's law.
Ten Commandments,
Ten Commandments.
Ten Commandments. Tusahau hiyo point. Msingi wa God's kingdom, God's government ni the Ten Commandments.
Ten Commandments.
Ten Commandments. Ten Commandments ndio the foundation ya God's kingdom. Lakini pia kuna kitu kingine tunaambiwa kuna mercy and
Truth.
truth. Mercy and truth ambayo ni cloud na darkness,
Darkness.
ambayo katika Revelation chapter 10 verse 1 tulisikia ni ile inaitwa rainbow,
Yeah.
rainbow. Sisi tulisikia ni rainbow. Huyo malaika
Rainbow.
ako na rainbow. Sasa inamaanisha hivi basi, amri za Mungu zinakuwa ndani ya Kristo. Amri za Mungu zinakuwa ndani ya Kristo.
Kristo.
So tunapozungumzia kuhusu the gospel of the kingdom, ni kumaanisha kwamba ni amri 10 zikiwa ndani ya Kristo, na amri hizo za 10 zikiwa ndani ya Kristo kupitia kwa Roho Mtakatifu zinawekwa ndani ya
Waumini.
waumini. Sasa waumini wanafunua utukufu wa Mungu, wanafunua utukufu wa serikali ya Mungu. Sasa amri za Mungu zikiwa ndani ya Christ, hiyo serikali ya Mungu iko na the seal. 2 Timothy chapter 2 verse 19. 2 Timothy chapter 2 verse 19. 2 Timothy chapter 2 verse 19 inasemaje?
Nasema basi wewe mwanangu.
2 Timothy chapter 2 verse 19.
Oh, 19 ya. Oh, nilikuwa nasoma tu. 19 nasema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
Lakini msingi wa Mungu, unasikia msingi wa Mungu uko imara, na huu msingi umejengwa juu ya nini? 10 Commandments ambazo ni love, upendo, zikiwa ndani ya Christ na kupitia Roho Mtakatifu zinawekwa ndani ya waumini. Sasa that foundation imesimama ikiwa sure. That foundation imesimama ikiwa sure, ikiwa imara.
Haya, wenye muhuri hii
Lakini pia iko na the seal. That foundation iko na muhuri.
inasi
Muhuri inapatikana wapi? Muhuri inapatikana katika sheria za Mungu. Hii tunaisema sababu ya wageni. Isaiah chapter 8 verse 16 nasemaje?
Isaya
Chapter 8 verse 16.
8:16. Sawa, inasema ufunge Huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Ufunge huo ushuhuda, ukaitia sheria kati ya wanafunzi wa. Kwa hivyo ndani ya sheria kuna the seal, ndani ya sheria kuna muhuri.
The seal. Muhuri.
Ndani ya amri hizi 10 ambazo ndio the foundation of God's kingdom, kuna ile inaitwa the seal, the seal. Sasa jina seal linatumika sababa na jina sign. Jina seal zinatumika sababa na jina signs.
Sign.
Romans chapter 4 verse 11. Warumi 4:11.
Inasema naye aliipokea dalili hii ya kutahiriwa,
Alipokea dalili hii ya kutahiriwa,
muhuri ya ile haki ya imani,
muhuri wa ile haki ya imani. Rudia,
muhuri.
rudia hapo nyuma. Naye
Naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa,
alipokea dalili hii ya kutahiriwa. Huyu ni Abraham,
ya muhuri ya ile haki ya imani.
muhuri ya ile haki ya imani. Kwa hivyo dalili na muhuri ni jina sawasawa.
Ya.
Kiingereza kinasemaje?
Kiingereza inasema and he received the sign of circumcision,
He received the sign of circumcision,
a seal of the righteousness of the faith,
a seal of the righteousness of faith.
which he had yet been uncircumcised.
So seal ni sawasawa na sign. Kwa hivyo ndani ya Ten Commandments kuna seal na kuna sign.
Sign.
Sasa tunahitaji tuende kwa Ten Commandments tuulize ni gani ambayo iko na seal na pia iko na
Na sign.
Sign.
sign. Na katika sign na seal, sign, seal, seal yote inakuwa na vitu vingapi?
Tatu.
Vitatu. Muhuri yote kuna jina la mwenye
Seal yenyewe ama hiyo territory
hiyo seal na mahali anafanya nini, anatawala.
anatawala.
Na gani ingine?
Kuna jina ya huyo mfalme, mahali anatawala.
Jina,
Tawala yake.
territory
Ni kama ukiangalia yeye na hiyo cheo yake,
ya jina lake, title yake na territory.
jina yake na territory.
Name, title and
Yeah. Name, title and territory.
Territory.
territory. Hata ukienda kwa chief upigiwe muhuri utapata kuna hiyo chief wa eneo fulani, yeye ni chief
Na signature yake.
na sasa jina lake
Yeah. Hata Yesu alikuwa anasema iko kwa coin.
ya.
Ukiangalia coin iko nayo.
Akawaambia watu nionyesheni hiyo dinari, ni akawauliza hii ni picha ya nani?
Dinari. Kaisari.
Kwa hivyo jina, muhuri wa Mungu, katika amri za Mungu kuna moja iko na hiyo mama tatu, na hiyo ni amri ya Sabato. Amri ya Sabato iko na hizo three, iko na jina. Hebu soma Exodus chapter 20 verse 11.
Exodus.
For in 6 days, maana sema Exodus chapter 20,
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi.
maana kwa siku sita. Unasikia jina lake ni nani?
1.
Bwana alifanya mbingu na nchi.
Bwana. Kazi yake ni gani? Creator.
Muumbaji
Where heavens and the earth.
Earth.
Kwa hivyo jina lake Bwana, kazi yake alifanya nini? Aliumba wapi?
aliumba
Mbingu na nchi.
nchi.
Kwa hivyo wageni, mmeona hiyo amri ile iko na jina, title na territory. Hebu tusikie sasa, tusikie Bible ikiweka wazi ya kwamba Sabato ni muhuri, ni ishara. Exodus 31 verse 13 na pia verse 17.
Inasema verse 17.
13 na 17.
13 inasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia,
na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu,
hakika mtazishika sabato zangu,
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na
ni ishara kati ya mimi na ninyi.
ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
17
17 inasema ni ishara
ni ishara
kati ya mimi na wana wa Israeli milele
kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi.
Unasikia Bwana Alifanya mbingu na hii. Oh, fika hapo.
Nchi.
Kwa hivyo Sabato imebeba muhuri, ishara. Na pia Ezekiel chapter 20 verse 12 anasema zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ndizo ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua kwamba mimi ni Bwana ndimi niwatakasa. Na pia verse 20 anasema kwamba mtafute mwelewe kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Watakazaye.
Kwa hivyo Sabato ndio imebeba muhuri wa Mungu. On the other hand, utawala wa Babylon uko na the mark of the beast ambayo ni compulsory, itakuwa ishara ya sheria ya Jumapili.
Mbili.
Kwa hivyo serikali ya Mungu iko na muhuri. Serikali ya Mungu iko na muhuri. Turudi kwa hiyo 2 Timothy chapter 2 verse 19. 2 Timothy chapter 2 verse 19 nasemaje?
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, mwenye muhuri hii, Bwana wajua walio wake, na tena
Tena, kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
kila alitaja jina la Bwana na uache uo.
Uovu.
Kwa hivyo muhuri hii inatufundisha kwamba tuachane na uo,
Uovu.
inatufundisha tuachane na uovu. Nani anatufundisha kuacha uovu? Nani anatuwezesha kuacha uovu? Nani alipeanwa kusaidia watu waache dhambi?
Kristo.
Kitabu cha gani? Matendo ya Mitume, hebu angalia
Ngapi? Moja.
3:26.
Nasema Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu,
Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu,
alimtuma kwenu ninyi kwanza
alimtuma kwenu nyinyi kwanza
ili kuwabarikia
ili kuwabarikia
kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
na kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu ye.
Maovu yake.
Kwa hivyo the Sabbath inatuambia tukuje kwa Kristo na kumwamini, ndio Kristo atutenganisha na dhambi.
Dhambi.
Tusahau hiyo point. Sabato, naona kuna disruptions nyingi. Sabato inatukumbusha tukuje kwa Kristo, ndio Kristo atutenganisha na maovu, atusaidie, atutenganisha na dhambi. Umesikia? Sabato inahitajika tutunulia Kristo, ndio Kristo atutenganisha na dhambi na maovu, ndio Kristo atutenganisha na maovu. Kwa hivyo Sabato, msingi hii ya Mungu inainua Christ as the righteousness. Msingi hii ya Mungu inatukumbusha tukuje kwa Kristo ambaye ndiye the righteousness of God. Kristo ndiye haki ya Mungu. So ndio tushike Sabato basi tuende kwa nani kama tukubali nani awe haki yetu?
Kristo.
Kristo awe haki yetu. Tusome kitabu 5 BC 1133 paragraph 5. Bow, mnakumbuka tumesikia kuna bow katika hekalu, katika throne ya Mungu kuna bow. Pia katika yule malaika Ufunuo 10:1 kuna bow. Sasa sikizeni, inasema hivi: Bow shows righteousness of Christ. Ati hii bow tumesikia na Kiswahili inaitwaje? Rainbow na Kiswahili? Upinde.
Upinde.
Upinde unaonyesha nani? Haki ya nani? Ya Kristo, koma mercy and justice. Ati hii upinde inaonyesha haki ya Kristo na rehema na haki ambayo tumesikia katika Psalms chapter 89 verse 14 na Psalms chapter 97 verse 2, ndio the habitation of God's throne. In the rainbow above the throne is an everlasting testimony. Ati hii upinde juu ya kiti cha enzi Ni ushahidi wa milele, ushuhuda wa milele, that God so loved the world, ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Kwa hivyo inatukumbusha kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akampeana mwana wake, yeah, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Whenever the law is presented before the people, wakati sheria ina inuliwa mbele za watu, let the teacher of the truth point to the throne arched with the rainbow of promise. Ati wacha mwalimu wa ukweli aweze kulenga kiti cha enzi ama enzi ambayo iko na upinde wa mvua ya ahadi. The rainbow of promise, the righteousness of Christ, ambayo ni haki ya Kristo. The glory of the law is Christ. Ati utukufu wa sheria ni nani?
Kristo.
Ni Kristo. Kristo ndio utukufu wa sheria.
Sheria.
Sheria. The glory, he came to magnify the law and to make it honorable. Kwa wale ambao ni walimu, ni wapi tunasema Christ alikuja ku magnify the law and to make it honorable? Isaiah chapter 42 verse 21. Nasema kwamba he will magnify the law and make it honorable. Katika mafundisho ya Kristo ni wapi tunaona alimagnify the law? Matthew chapter 5 verse 7 17 alisema, msidhani ya kwamba nalikuja kutangua sheria au torati manabii. La, si kuja kutangua bali kutimia. Akasema mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja katika torati haitafanya nini?
Itaondolewa.
Na hii nukta moja ina make sense especially tukichunguza nukta moja kwa Kikuyu, ukiandika jina M A na I pale juu uweke kale ka full stop, hiyo tunahitaji M A M A na I ya ka full stop.
Kate.
Water.
Kate.
Yeah?
Inamaanisha aje?
Inamaanishaje kwa Kikuyu?
Water.
M A na I ya kadot.
Ile ya A ama I.
A.
Sini sitaki kutamka hiyo jina.
Oh. Oh.
Na kwa hivyo mtauliza Wakikuyu baadaye. Na ukiweka hiyo M A, lakini juu ya I, badala ya kuweka I uweke ile kakofia.
Maji.
Hiyo ni maji.
Hiyo inamaanisha maji.
Ni mahe.
Unaona sasa, ukiondoa hiyo I uweke A, inaweza hiyo kafuniko inakuwa ni maana tofauti. Ndio Yesu akasema yodi moja wala nukta moja haitatoka katika Torati hata moja, hata yote yafanye nini?
Timia.
Timie.
Itimie. Kwa hivyo hatustahili kuondoa hata kadoti kamoja kwa sheria ya Mungu, hata kama ni ka I, hiyo inaweza make the difference. Kwa Kristo alikuja kumagnify the law kupitia mafundisho ya, na pia katika maisha yake aliinua righteousness, na pia katika kifo chake alipokufa msalabani, si alikufa kwa ajili ya sheria, sababu sheria justice ilikuwa inasema kwamba kila atakayevunja sheria hakika atakufa. Kwa hivyo Yesu alikuja kutimiza justice, badala ya kuondoa sheria akakufa kwa ajili ya sheria. So kupitia kwa maisha yake, mafundisho yake, haki yake, kifo chake, Christ magnified the law and made it, akaifanya kuwa honorable. Okay, tuendelee na nukuu inasema, he came to magnify the law and to make it honorable, make it appear distinct and that mercy and peace have met together in Christ. Righteousness and truth have embraced each other. Next paragraph, as the bow in the cloud is formed by the union of the sunlight and the shower. Upinde inatokea lini? Wakati kunanyesha mvua na jua. Kwa hivyo kunakuwa ni mchanganyiko wa sunshine na rain shower. So the rainbow encircling the throne, kwa hivyo ile upinde ambayo inazunguka kiti cha enzi represent the combined power of mercy and justice. Inaonyesha nguvu Ya rehema na haki. It is not justice alone, sio haki tu, that is to be maintained, ambayo itahitajika kusimamishwa. For this would eclipse the glory of the rainbow of promise. Maana hii itaweza kueclipse, kufunika upinde ya ahadi, upinde ya ahadi inaitwa the rainbow of promise.
Kuzuia.
Men could see only penalty of the law. Watu wangekuwa tu wanaona adhabu ambayo inatokana na kuvunja sheria. Were there no justice, kama kuwa na justice, sheria, tukiondoa sheria na tutoe penalty, were there no justice, no penalty, there would be no stability to the government of God. Kwamba tena tukiondoa sheria na tuondoe ile adhabu, pia hiyo serikali itafanya nini? Itaanguka, haitakuwa na
Stability.
stability. It is the mingling of judgment and mercy that makes salvation complete. Ati ni kupitia kwa kuchanganya hizo vitu mbili, haki ambayo ni judgment na mercy ambayo inafanya wokovu kuwa mkamilifu. It is the blending of the two that leads us as we view the world's Redeemer and the law of Jehovah to exclaim, "Thy gentleness hath made me great." Ya, kwa hivyo tuone hiyo. Mkumbuke kuna hii inaitwa the promise, the rainbow of promise. Rainbow of promise. Kwa nini inaitwa the rainbow of promise? Ukisoma Genesis chapter 9 verse 13, hebu soma mpaka 16 usikie Mungu aliweza kuintroduce rainbow.
9:13 verse 9, chapter 9 verse 13 inasema, mimi nauweka upinde wangu
13 to 16. Mimi naweka, hii ni baada ya gharika, mimi naweka upinde wangu mbinguni.
winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi.
Unasikia ati ni covenant. So rainbow ni sign ya covenant. Usahau hiyo jina kwamba rainbow is equal to covenant.
Covenant.
Aha.
Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi,
Endelea.
upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililo kati yangu na ninyi.
Kwa hiyo sasa ati atakumbuka agano lake. Kwa hiyo jina lingine la agano kulingana hapo ni gani? Tuchemshe bongo.
Upinde.
Nao tumesikia rainbow is equal to covenant, na pia atakumbuka that covenant. Ni kitu gani alifanya?
Atakapotanda wingu.
Kuna kitu hata tumalizie ndio tuelewe, tuone.
Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi, na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili.
Kwa hivyo ni kitu gani basi jina covenant imaanisha?
Kumbuka.
Ni promise.
Promise.
Ni promise, ahadi. Yeye ndiye aliahidi ya kwamba sitafanya nini?
Sitaharibu nchi
Sitaangamiza tena ulimwengu na gari.
gharika.
So rainbow is equal to covenant, which is equal to God's promise. Promise. Mungu ndiye aliahidi ya kwamba mimi sitafanya nini? Sitaangamiza tena ulimwengu na gari.
Gharika.
Sasa ukisoma Wagalatia chapter 3 utasikia verse 17, covenant ni sawasawa na
Promise.
promise. Hebu soma usikie. Galatians chapter 3 verse 17.
Wagalatia 3:17 inasema, nisemalo ni hili,
Nisemalo ni hili,
agano Tishwa kwanza na Mungu.
Agano lililothibitishwa kwanza na Mungu.
Torati ilitokea miaka 430 baadaye,
Anazungumzia kuhusu Torati, anazungumzia kuhusu the Ten Commandments.
hailitangulii,
Haigelitagua. Endelea.
oh, hailitangui hata kuibatilisha ile ahadi.
Ehe. Unasikia agano inatumika sawasawa na jina ahadi.
Ahadi.
Aliye na Kiingereza Wagalatia 2:17 nasemaje?
Nasema, and this I say, that the covenant that was confirmed before of God in Christ,
And this I say, that the covenant ambayo iliweza kuthibitishwa before in God, God in Christ,
the law which was 430 years after,
the law which was 400 years after,
I cannot discern that it should make the promise of none effect.
that it should make the promise of God of an effect. So covenant is equal to promise. So rainbow is equal to covenant, which is equal to promise. Ya kwamba na hii ndio tunaita the new covenant, ya kwamba new covenant Mungu anachukua mwenye dhambi na anamwahidi nitakufanyia hii na hii na hii, nitakutakasa, nitakufanyia hivi, nitakusaidia uenende katika sheria zangu, nitakukamilisha. So the new covenant ni rahisi. Mungu anatuahidi kila atatufanyia tukimwamini Kristo. Yakobo, ukimwamini Kristo atakufanya nini? Atakusamehea, atakutakasa, atakubadilisha, atakufanya nini? Ataandika sheria zake ndani yako. Kwa hivyo hii ni tofauti na ile agano la kale. Agano la kale ukisoma lilifanyika pale Mount Sinai. Mount Sinai ukisoma Exodus chapter 24 utasikia watu ndio walisema Mungu, sisi ndio tutafanya nini?
Lakini
Mungu aliwapea watu wa Israeli sheria. Waisraeli wakaahidi ya kwamba yote ambayo Mungu umeahidi tutafanya nini?
tena
Tutayatenda. Hawakungojea Mungu awasaidie kushika sheria za Mungu. Walisema watashika sheria za Mungu kwa nguvu zao. Hebu soma hiyo Exodus chapter 24. Na hii muelewe vizuri sababu kuna mabishano mengi sana. Kuna controversies nyingi kule kuhusu the 24 ukianzia verse 3.
inasema, Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana
Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana
na hukumu zake zote.
na hukumu zake zote.
Watu wote wakajibu kwa sauti moja,
Ati na hii ndio basis of the old covenant. Watu wote wakasema kwa sauti moja,
wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda.
maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Unasikia? Endelea.
Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima.
Kwa hivyo agano la kale ile inaitwa ile agano la kale hii ambayo tumesoma Exodus 24 ni kwamba Mungu aliambia watu sheria zake, watu wakasema maneno yote Mungu umesema tutayatenda, lakini hawakutenda, walivuja. Si mnakumbuka Exodus 32 walitengeneza ndama? Lakini the everlasting covenant, the new covenant ni kwamba Hebrew chapter 8 verse 10,
Tena nasema, maana hili ndilo agano
maana hili ndilo agano
nitakalo agana na nyumba ya Israeli
nitakalo agana nyumba ya Israeli
baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao.
baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao. Kwa hivyo sasa hapa nani ana promise?
Mungu.
Nani ana promise hapa? Atawapea watu sheria zake ni Mungu. God promises ya kwamba nitawapea sheria zangu, nitaandika sheria za. Endelea.
Haya, na katika mioyo yao nitaziandika,
Kwa nani ana promise kuandika sheria za Mungu ndani yetu?
Kristo.
Ni Kristo. Endelea.
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Na mimi nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Endelea. Okay, ni 8 verse 6. Hebrews 8:6.
8:6. Inasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Better Promises. Promises. So better promises ni kwamba when God promises lazima atafulfill. Sehemu yako ni kuamini. Sasa hebu angalia mfano wa ulio hai. Genesis chapter 15, Mungu akamtoa Abraham nje. Abrahamu hakuwa na mtoto, lakini akamtoa hii. Soma verse 4 usikie.
Genesis.
Abrahamu akiwa ni mzee, mke wake akiwa amezeeka, Mungu akawaahidi atawapea mtoto na wakaamini. Walipoamini wakahesabiwa haki kwa sababu ya kuamini God's word. Inasemaje Genesis chapter 8 Verse 4.
Nalo chapter 8. Chapter 8 verse 4 inasema,
Genesis chapter 15 verse 4.
oh, 15 sio 8.
Genesis
15:4 inasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
hiyo kisa kinaanzia verse 1. Genesis chapter 18, 15 verse 1.
Verse 1 inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Ibrahimu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
2.
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto.
Utanipa nini? Nami naenda zangu sina mtoto.
Sina mtoto. Na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Okay, 4.
Abrahamu 4 inasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakurithi.
Unasikia sasa, akamwambia kuna yule ambaye atatoka katika viuno vyako. Na sasa hivi anapomwahidi hii, Abrahamu amekuwa already amezeeka kiwango ya kwamba hawezi, kama ni biological hawezi kupata mtoto, pia mke wake biological hawezi kupata mtoto, lakini neno la Bwana linaambia kwamba kuna yule ambaye atatoka katika viuno vya Abrahamu. Hakusitasita, aliamini. Endelea. 5
Na 5 inasema, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
6.
Akamwamini Bwana,
Akamwamini Bwana.
naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Kwa hivyo hii ndio tunaita justification by faith au righteousness by faith. Righteousness by faith ni Mungu anakuahidi ya kwamba nitakutakasa ukuje kwa Kristo, mwamini, nitakutakasa, nitaandika sheria zangu ndani yako, nitakuwezesha kushika sheria zangu. Sasa sehemu yako ni gani? Abrahamu alifanya nini? Alimwamini Bwana. Kwa hivyo especially wakati wa mwisho, Mungu anapotuinulia sheria zake, Sabato pale, sehemu yetu ni kufanya nini? Kuamini ya kwamba Mungu atatuwezesha kushika Sabato. Tunajipeana. Ni rahisi sana. The new covenant ni rahisi sana. Wewe unaambia Bwana, Bwana mimi siwezi, lakini naamini ya kwamba nikiwa ndani yako Yesu na nitaweza kushika Sabato, na utanisaidia katika mambo yote, utanisaidia katika chakula changu, naamini utanisaidia katika mahitaji yangu yote, naamini utakuwa my reward.
Daddy, hapo imenipita. Hebu rudia hapo ati kuhusiana na vile
New covenant ni kwamba
Inahusiana na kushika Sabato.
tumesikia basis ni the Ten Commandments, zote ni kuna amri 10. Lakini sasa katika Agano Jipya ni kwamba Mungu anakupromise ya kwamba nitakuwezesha kushika sheria zangu, maana nitaziandika ndani ya moyo wako unapomwamini Kristo na kumfuata Yesu. So sehemu yetu kama waumini ni kumwamini Kristo, na tunaamini kwamba Mungu ataandika sheria zake ikiwemo ya aina ya Sabato ndani yetu, na atatuwezesha kushika Sabato tunapojitoa. Sehemu yetu ni kuamini ya kwamba inawezekana tushike Sabato tukiwa ndani ya Kristo. Mungu anaweza kusaidia Kutembea katika sheria zake. So ukiona mtu anashindwa na kushika Sabato, yeye hajaamini. Hata kama anasema ameamini Yesu, ikiwa kwa kweli amejua Sabato ni Jumamosi. Yes, kuna wale hawajui, kuna wale conviction haijaingia, lakini kuna wengine ambao conviction imeingia. Yule ambaye kwa kweli ameamini Kristo anashika sheria za Mungu. Ukisoma Ezekiel chapter 8 36 inaweka wazi verse 26.
Ezekiel chapter 8.
Tukienda kumalizia
Chapter
26, Ezekiel 36 26.
36:26 inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Unasikia Mungu anakuahidi atakupea moyo mpya. Wewe unaweza jipea moyo mpya kweli? Can a leopard change the color of his skin or his spot? Lakini nasema kwamba atakupea moyo mpya.
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
Anakuahidi atakupea roho mpya ndani yako.
nami nitatoa moyo wa jiwe
Nitatoa moyo wa jiwe
uliomo ndani ya mwili wenu,
uliomo ndani ya mwili wenu,
nami nitawapa roho ya nyama, moyo wa nyama.
nitawapa moyo wa nyama. Endelea.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu,
Nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu,
nanyi mtazishika hukumu zangu
mtazishika hukumu zangu
na kuzitenda,
na kuzitenda.
nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu.
Yeah. Kwa hivyo unaweza ona, so hapa ni Mungu anatufanyia yote tunapokuja kwa Kristo na kuamini yale ambayo amefanya nini, ameahidi.
Ameahidi.
Ameahidi ya kwamba ukisoma Jeremia chapter 13, I think verse 23, "I will make man more precious than the gold of Ophir," ya kwamba nitafanya mwanadamu wa kuadimika kuliko dhahabu ya Ofiri. Unaamini ya kwamba Mungu ameahidi hivyo, na kwa hivyo nikijipeana kwa Kristo nitafanya nini? Nitatakaswa na nifanywe wa thamani kuliko hata dhahabu ya Ofiri. Ya, unaamini ahadi za Mungu, unaamini ahadi za Mungu na unaenenda sasa katika hizo ahadi, ukiamini ya kwamba already neno hilo limetimizwa kwa sababu ameahidi, na yule ambaye ameahidi ni wa kweli. Mnaelewa sasa hiyo eh? Sasa tusome Jeremia 14 verse 21.
14:21 inasema hivi: usituchukie kwa ajili ya jina lako,
Usituchukie. Hii sasa ni ombi tunaambiwa tuombage. Usituchukie kwa ajili
sheria jina lako,
ya jina lako.
usikifedheheshe kiti cha enzi
Usikifedheheshe kiti cha enzi cha utukufu wako.
cha utukufu wako. Kumbuka usilivunje agano ulilolifanya nasi,
Unasikia yeye ndiye alifanya agano na sisi. Sasa unamkumbusha kwamba kumbuka, usilivunje agano ulilofanya na ulilosema na
ulilofanya nasi.
ulilofanya nasi.
Je, katika vitu vya ubatili vya mataifa kiko kitu kiwezacho kuleta mvua?
Ya, sasa nataka tusome Christ of the Creation page 148.1 inasema hivi: the rainbow, ati ule upinde wa mvua, about the throne is an assurance that God is true. Juu ya kiti cha enzi ni hakikisho kwamba Mungu ni wa kweli, that in him is no variableness, ya kwamba ndani yake hakuna kugeuka geuka, neither the shadow of turning. We have sinned against him, ati tumetendea dhambi, and are undeserving his favor, na tustahili wema wake. Yet he himself has put into our lips, ati hata hivyo yeye mwenyewe ameweka ndani ya midomo yetu that most wonderful of pleas, ile kusihi ambayo ni ya ajabu sana. Anaquote hiyo Jeremia 14 verse 21, don't abhor us, usitufedheheshe, for thy name's sake, kwa ajili ya jina lako. Do not disgrace the throne, usiweze kufedhehesha kiti chako.
Of thy glory, cha utukufu. Remember, ukumbuke, break not thy covenant with us, usivunje agano lako na sisi. When we come to him confessing our unworthiness and sin, tunapokuja kwake tukikiri kutokufaa kwetu, kutostahili kwetu na dhambi, he has pledged himself to give heed to our cry. Yeye ameweza kuhakikisha kwamba atasikia kilio chetu. The honor of his throne, heshima ya kiti chake, is staked for the fulfillment of his word unto us. Kwa mambo ya Mungu ni Mungu anataka kutufanyia for his sake, kwa ajili yake, kwa ajili ya kiti chake cha enzi. Kwa hivyo Mungu asaidie, kiti hiki kitatikiswa, wale ambao watajenga juu ya hii kutakuwa na kutikiswa, na Mungu ataruhusu shaking. Na kwa kweli ni ukweli, Wasabato wengi watakuja kuachana na msingi huu, kuondokea msingi hii ya Sabato ya amri za Mungu, lakini hakutakosa Wasabato ambao watasalia wakiwa wanashikilia msingi ule. So Mungu ataruhusu shaking ikuja hata serikali yake. Mungu atakuja kuruhusu shaking iweze kutikisa hata hii ufalme wa Mungu. Ataruhusu shetani aweze
Tikisa.
kutikisa, na kile ambacho kinaweza anguka kitaanguka. Wengi ambao hawajajenga vizuri katika imani hii watakuja kuondokea msingi, lakini kuna wachache ambao watasalia wakitetea msingi, na hawa ndio ambao sasa inaita the remnants, ambao hatimaye watatetea sheria za Mungu na Sabato ikiwa pale, na hawa ndio watakuja kuokolewa. Pia hii kiti cha Babeli, ufalme huu wa Babeli, na hii ndio namalizia nayo, pia utakuja kuwa utakuja Mungu ataruhusu pia Babeli ifanye nini? Itikiswe. Kwa hivyo kama ni makanisa yanakuja kutikiswa, makanisa ya Babeli, serikali za dunia pia zinakuja
Jaden.
hata uchumi wa dunia utakuja
Jaden, kaa chini.
uchumi wa dunia pia utakuja kutikiswa, na hata hali ya mazingira itakuja kutikiswa. Na hii ndio nataka tumalizie nayo, Waibrania chapter 20, Hebrews chapter 12 verse 26. Hebrews chapter 12 verse 26. Tumalizie na hiyo. Sasa ujiulize, je, utaweza simama? Mungu anaruhusu Babeli isimame, na pia anaruhusu ufalme wake usimame, kanisa lake lisimame, tukiwa na the seal. Ndio tutakapokuwa shaken tuweze
May.
kuremain, sababu kuna wale watakuwa shaken na waweze kuwa shaken out. Pia Mungu ataruhusu Babeli isimame. Mungu ataruhusu, na nimeona ni kama Mungu alianza kuruhusu Babeli isimame, sababu shetani anadai ya kwamba yeye anaweza simamisha utawala mzuri kuliko wa Mungu, kuliko shetani anadai ya kwamba ufalme wake unaweza kuwa imara, anaweza simamisha serikali na ufalme ambao uko imara. Ataruhusu shetani asimamishe ufalme wake hapa duniani, na pia ataruhusu shaking ikuje kwa utawala huu wa shetani na Babeli itaanguka. Malizia na hiyo Hebrews chapter 12 verse 20 itakuja kutikiswa. Mungu ataruhusu shaking. So tunaishi wakati wa shaking, na tutarajie shaking, tutarajie shaking, tutarajie shaking katika ulimwengu mzima. Watu wa Mungu wanakuwa shaken, na hata ulimwengu pia utakuja kuwa shaken. Ndio kile kitu, yale mambo ambayo yanaweza simama isimame. Inasemaje Hebrews chapter 12 verse 26?
12:26 inasema, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi
Ambayo sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule,
wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema,
lakini sasa ameahidi akisemaje?
mara moja tena nitatetemesha si nchi tu,
Nitatetemesha si nchi tu,
bali mbingu pia.
bali mbingu pia.
Neno ile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa,
Lakini neno ile mara moja tena kudhihirishwa vile viwezavyo kutetemeshwa,
kama vitu vilivyoumbwa,
kama vitu vilivyoumbwa,
vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae.
vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Hebu soma English. Hebrews chapter 12 verse 26 to 28.
26, 28. Sema, whose voice then shook the earth,
Whose voice then shook the earth,
but now he hath promised, saying,
but now he has promised, saying what?
Yet once more I shake not the earth only,
Yet once more, I will shake not the earth only, but also heavens.
but also heaven. And this word, yet once more, signifieth the removing of those things that are shaken,
And this word, yet once more, signifies the removing of those things that are shaken, that can be shaken,
as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain.
those things which cannot be shaken may remain.
Wherefore we receiving a kingdom which cannot be removed.
Kwa hivyo tunaitwa kupokea a kingdom that cannot be removed.
Removed.
Second Timothy 2:19 anasemaje? Ikiwa na this, the kingdom of God, the foundation of God imesimama ikiwa sure, ikiwa
Imara.
imara. So tujengwe juu ya msingi ule ambao nimesema ni amri za Mungu zikiwa ndani yetu, zimewekwa na Roho Mtakatifu kwa wale ambao tumemwamini Yesu na tunamfuata Yesu, tukiwa na muhuri Sabato ikiwa pale kama muhuri, ndio hata kama utatikiswa, yes, tuweze kurime, tutakuja kutikiswa na the mark of the beast, lakini tumehakikishwa kwamba tutasimama na tutasali.
Amen.
Kwa hiyo Bwana atusaidie, tumalizie na ombi. Tunakushukuru Bwana Mungu wetu kwa sababu ya ufalme wako, serikali yako, msingi wako ambao umesimama ukiwa imara, umejengwa juu ya foundation ya Ten Commandments na faith of Jesus na Sabbath ikiwa ndio the seal. Tusaidie, tumesikia msingi huu uko imara na hata kama utatikiswa, yes, umetuambia utasimama. Tunaomba usaidie tujengwe juu ya msingi hii. Baba, tunaomba kupitia kwa Roho wako uziandike sheria zako ndani yetu, tusaidie na utuwezeshe kutunza amri zako. Umetuhakikishia kwamba utatusaidia na itawezekana. Tunasema amina kwa sababu ya ahadi yako, maana wewe ni mkweli. Chochote ambacho unaahidi ni amina, ni ndio na ni amina. So tunaomba ututakase, tusaidie yote ambayo unatuambia tufanye, tusaidie kuyaamini ndio tuweze kudhibitika. Uwe nasi, na katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.